Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, mahali popote ambapo unaendelea kutusikiliza mida kama na hii, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo. Uchambuzi wa habari ambao nakupigwa na habari muhimu leo hii, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Sudi wa Sudi Valentine jina langu msikilizaji, merci mbele Chipamale anasikilia vema dawati na mitambo upande wa pili. Karibu nambatana nami mwanzo hadi mwisho kunako uchambuzi wa habari. Kama nilivyokujuza ya kuwa uchambuzi wetu wa habari wanakupigwa na habari muhimu. Izake Mulucha Ashibe, karibu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin. Msikilizaji, kwenye habari ambazo tulizipatia kipaumbele kwa siku ya leo ni pamoja na habari hii ya Baraka isema kuwa uongozi wa wafanyabiashara mjini Baraka umewataka wafanyabiashara kutokutoa pesa ya patent ili kupewa resi na kitengo cha EPMA, kwani ni kinyume cha sheria. Habari kutoka Kukindu inasema kuwa ukosefu wa maji safi ni moja ya kati ya matatizo makubwa yanayokumba wakaaji wa Tomenga, kijiji jirani na tauni ya Kindu, chini kukabiliwa na magonjwa mengi inayotokana na uhaba huo wa maji. Na kwenye habari ya kitaifa, Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi ameahidi kupigana hadi mwisho na wakongomani ambao wanachelewesha maendeleo ya nchi hii. Bila shaka litakuwa hapa kuwajuza wasikilizaji kwa mengi zaidi.
Asante sana mwenzangu Izake Mulucha Ashibe kwa usomaji wako wa habari muhimu. Msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, hivi sasa tuingie kwa undani uchambuzi wetu wa habari, tukianzia na hapa katika mji wa Baraka ni kwamba shirika la mafundi cherehani ndani ya mji wa Baraka wameendesha kikao siku ya Jumapili ya tarehe 31 Agosti mwaka 2025 kwenye shule la msingi Mama Yemu, na ambako lengo kuu la kikao hicho ilikuwa ni kutathmini namna gani shirika hilo litasonga mbele. Katika mazungumzo naye Mandare Meso ambaye ndiye mwenyekiti wa shirika hilo la mafundi cherehani ndani ya mji wa Baraka, ameanza kwanza kushukuru viongozi wa serikali kwa kuwapa nafasi, huko vile vile akionyesha yale yaliyozungumzwa ndani ya kikao hicho.
Nashukuru kwanza kwa serikali, kwa idara zote za serikali ambazo ziliweza kunikubalia, zaidi sana kwa meya wa jiji ambaye aliweza kukubali ya kwamba mimi niweze kufanya huu mkutano hapa, na servisi zingine zote, idara zote zile za ulinzi ambazo ziliweza kupata ile kibarua na kunikubalia, na washukuru wote. Nimeweza kuwaita mafundi cherehani wote tukutane hapa kwa sababu ni kama jinsi nilivyosema jana kwamba tuna Assemblée Générale tatu kwa mwaka, na katika yale malengo ya zile Assemblée Générale tatu tulishafanya ya kwanza kama jinsi nilivyosema, ya pili hii ilikuwa leo, na ndo tumekuja kuonesha mafundi cherehani nini ambacho tumekwisha kukifanya na kipi ambacho tunaweza kukifanya kwa miezi ingine mitatu ambayo inayokuja. Kwa yale ambayo tumekwisha fanya, najua katika muhula huu tuliweza kukubaliana ya kwamba taxe ya environnement tufanye recours, na kweli tuliweza kufanya recours, tukaandika barua ya kwenda kwa gouverneur na mpaka sasa tunasubiria majibu kutoka kwa governor. Niliweza kuwaambia hicho, na vile vile yale ambayo tuliweza kuniambia ya kwamba tuongee na maservice za leta kwa ajili ya taxe, tuliweza kuongea nao na wakatukubalia, na ile ripoti ndo nimekuja kuwapa, na wale ambao wamekwisha kuingia mwele system ambayo tuliongea ya kusikilizana na maservice, nilikuja kuwapatia wote hapa idadi ya wale ambao wamekwisha kuingia mwa ile system ambayo tuliongea na maservice za leta. Mkutano mwingine yani baada ya miezi mitatu hivi tuko mwezi wa 8, mwezi wa 9, wa 10, wa 11, mwishoni tunapaswa kufanya mkutano mwingine wa kufunga mwaka. Yani pale tunatoa sasa ripoti ya kwanza mwezi wa kwanza hadi ule mwezi wa 11 au mwezi wa 12 ndio tunaenda kutoa ripoti yote.
Mwishowe, mwenyekiti huyo wa mafundi cherehani ndani ya mji wa Baraka amesema kwamba milango bado ipo wazi kwa mafundi cherehani wote wanaotaka kujiorozesha kwenye shirika hilo.
Association yetu tuko na fiche d'adhésion, tuko na fiche d'adhésion na carte de membre. Ina maana mwanamemba wote, na ni kawaida ya kila association, kila association inapaswa kuwa na fiche d'adhésion na carte de membre. Ndio kwa maana nitawaomba yeyote yule ambaye anahitaji aje, mlango uko wazi, tungali na bonisi, tuko na bonisi, lakini najua mwaka kesho association itakuwa isha kaza, labda wataenda kulipa hela nyingi sana, lakini kwa sasa tunawahitaji kwanza waje. Ila nimesikitika jambo fulani tu, mafundi cherehani tu wamefika wachache, na wakati kuanza Katanga hadi Kandali tuko na mafundi cherehani wasiopungua 100 au 200, lakini waliofika tu wenyewe mmewaona. Ila nawashukuru wale ambao wamejitolea kwa kufika kwenye huo mkutano.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, ni kwamba uongozi wa wafanyabiashara mjini Baraka umewataka wafanyabiashara kutokutoa pesa ya patante ili kupewa resi na kitengo cha EPMA, kwani ni kinyume cha sheria. Ali Mukindula Lebo ni mwenyekiti makamu wa feke mjini Baraka, amesema kwamba ni jambo la mshangao kuona kitengo cha EPMA kuomba pesa ya patante bila patante zenyewe.
Ndiyo mtangazaji, unajua kuna mambo mengine ambayo watu wanaweza wakayaone na macho na bila kusema, na kuna mambo mengine kabisa ambayo hayawezi kuonekana kwenye macho na watu wakayafungie macho. Ni kupenda kusema kama ni mshangao mkubwa tangu mimi hadi jinsi ninavyoongea hapa, kuzaliwa kwangu hadi mpaka leo sijaona service chef de bureau aingie mupapiteri auze carnet reçu, jo aenda anatoza pesa na kupana ile reçu jo imprime de valeur. Sisi tunajua kwamba hivi tuko na miezi 2, tuko na carence ya mapatente, hakuna mapatente, na tulishaka tuma délégation sisi ku province Uvira, na wakuu viongozi wa province wanajua lile kama hakuna mapatente. Régie financière DPMR inajua ile. Me tunaona mshangao saa hii tuko na furusi ya mareçus zeziko signé na chef de bureau wa EPMA kwenda anachukua pesa za mapatente na kupana reçu ya mupapiteri, njo inachukua pesa. Pesa sio za kwake, pesa ni pesa za gouvernorat, na gouvernorat saa hii kome abaya tosha ile imprime ya patente awaya kuwa na besoin ya ile pesa, na siku ambao wenyewe watakuwa na besoin ya pesa za patente tutapata maimprime ya patente. Mimi nawaza kama ni swala kabisa ambalo watu hawawezi kulibakilia kimya. Siku ya kwanza ya soko ya Katanga, ili swala lilianza jana kwenye soko ya Mwemezi, hatupendi tusikie EPMA iko na taxe mbili, iko na taxe ya vente ya patente ku province na ku mairie biko na taxe ya recensement ya mairie mwentere ya mairie. Na kama bataendelea kutumika batumike ile taxe ya mairie muvile ya Baraka, ila tukatali ni yao. Me problème ya patente wabaki chini, kwa sababu hakuna imprime ya patente haiko. Kila mtu abaki na hela zake mpaka siku mapatente zitakuja, na kama mapatente hazitakuja hata kuwa ye chef de bureau wa EPMA njo ataomba na leta iombaki. Wenye pesa ni gouverneur, na gouverneur anajua kwamba hakuna patente, yani akuta kufungwa mtu juu mtu hana patente.
Upande mwingine, Ali Mukindula Lebo amewataka wafanyabiashara kutokutoa pesa yao bila kupewa patante na EPMA.
Hivi tuko na miezi 2 depuis lot ya mapatente ilikuwa hapa Baraka, na tukanunua mapatente na zikaisha na zingine haziyakuye. Kwa maana weza kamata hiyo pratique ya kuingia mu papeterie auze carnet reçu na kwenda na kongola pesa za watu, manake inaweza onekana na sisi kama tuseme hilo, itaonekana na sisi tunachangia hiyo tracasserie, parce que ni tracasserie yenye iko kuoni hivyo kabisa. Kwa kumalizia ni kusema kama na watu wote wanaotusoma na Uvira wanatusoma ambapo gouvernement provincial inapatikana kwa sasa, ni kusema kama service ya EPMA sai biko mcongé technique, parce que biko na kazi moya tu ya gouvernement provincial ni bo kufanya vente ya mapatente, njo recette yenye biko nayo inaingia mu gouvernement provincial. Mapatente aziko, donc havana kazi, hakuna kwenye wanaweza logotea gouvernement provincial ya Sud Kivu likuta. Sasa sisi tunafanya appel kwa opérateur économique, kwa yeyote ule ambaye alipana makuta akapewa ile reçu ya kupapeteri, tunaziomba ku bureau ya FEC à partir ya kesho, kila mtu aje na reçu yake, aje kudéposer Bureau ifike mercredi tukue sisi tuko na zile reçus zote pale ku bureau, paske ni vitu kabisa ambavyo hatuwezi viacha, hatuwezi viachilia viende tu hivi. Fanya biashara wote service ya EPMA kwa ule mwenye ayauza patente, tusubirie mapatente zifike, ili ile reçu ya mupapiteri yenye inachukuliwa ako pesa sisi tunaikataa, na kila mtu abaki na hela zake mpaka siku patente zitafika. Na acha tumalizie kingine, hii service ya EPMA ndio inakuwa service sasa ya kwanza tracasserie mu vile Baraka. Ulishakaona mtu iko na RCSM kisha bamwambie no, wao huwezi tumika na RCSM uze patente. Hiyo haiwezi kuwa. RCSM ni titre yenye haiwezi vunjiwa na patente. Seulement ni RCSM ndio inaweza vunja patente. Unaona kwenye tuko tunaenda, ile RSM haiwezi kongola pesa kwa opérateur économique kama hakuna imprimé de valeur njo patente. Mimi nawaza hili jambo hata chef de centre wa DPMR alijui, kwa sababu angekuwa kama analijua gisi tunavyomjua hawezi kubali hiyo bêtise iendelee kufanyika hapa hapa Baraka.
Msikilizaji, kama unavyosikia kipenga hicho tayari kimeishalia. Upande wa pili ni muda wako kwa ajili ya kuweza kusikiliza ukurasa wa habari za michezo, naye mwenzangu Mare Makelele Uzile. Karibu Uzile.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa Baraka. Ni kwamba tournament ya vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 ya Colonie de Vacances yaendelea kutimua vumbi, ambako kulipigwa mechi moja jioni ya siku ya Jumapili, ambako vijana wa Akademi walitoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa Dynamique, lakini kunako mikwaju ya manati vijana wa Akademi wakaweza kuwashinda vijana wa Dynamique mabao 3-4. Lakini vile vile majira ya saa 9 timu ya Kalinga wakaweza kutandikwa mabao 3-1 na vijana wa FC Betreze. Lakini vile vile huko katika nchi jirani ya Burundi michuano iliweza kuendelea Primus League katika wiki yake ya tatu, ambako vijana wa Ngozi City waliweza kunyukwa mabao 3-0 na Rukinzo, huku Vision FC wakaweza kuwatandika timu ya Messager Ngozi mabao 3-1. Vitalo wakaweza kusalimu amri mbele ya shangazi bila mjomba kwa kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Olympic Star, huku vijana wa Flambeau du Centre wakaweza kuwatandika timu ya Kayanza United mabao 2 bila majibu. Na vile vile kule katika nchi za bara la Ulaya, Uingereza, majira ya saa 7 vijana wa Nottingham Forest waliweza kutandikwa mabao 3-0 na vijana wa West Ham. Brighton wakawatambia City mabao 2-1. Na upande wa tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza, Sudi, ipo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa golikipa wa kimataifa wa Argentina ambaye ni Emiliano Martinez kutoka katika klabu ya Aston Villa. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Yoane Wissa ambaye amehusishwa pakubwa kusajiliwa na klabu ya Newcastle, sasa amewasilisha ombi mwenyewe la kuomba klabu yake ya Brentford waweze kumwacha. Na mwishoni kwamba mchezaji wa nyuma wa klabu ya Crystal Palace ambaye ni Marc Guehi yupo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya Liverpool kwa dau la pauni milioni 42 kutoka Crystal Palace. Marc Guehi atasaini mkataba wa miaka 5, yani mpaka mwaka 2030. Sina la ziada, Sudi wa Sudi.
Radio Kivu, michezo leo.
Asante sana mwenzangu Mare Makelele Uzile. Msikilizaji, ikiwa kabisa ndo bado unatoka kujiunga nasi, nikumbushe ya kwamba unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu kunako mita 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tukijielekeza na huko Mikenge ni kwamba hali ya usalama yaendelea kuzorota katika milima mirefu ya tarafa la Fizi kisha mapambano yanayoendelea mara kwa mara maeneo hayo kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23. Mashirika ya kiraia yamesema hivyo. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Bakwa Bisha, mratibu wa shirika la kiraia sekta ya Itombwe tarafani Mwenga, amesema kuwa raia wa maeneo hayo wanasumbuliwa kwa ukosefu wa usalama tangu mapambano yaanzishwe kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23. Huyu ameomba kwa serikali kufanya nguvu ili kukomboa vijiji vyote vinavyoshikiliwa na waasi hao ili raia waishi kwa usalama.
Kusema ukweli, hali ya usalama ni mbaya sana, mbaya sana, kwani tangu tarehe 9 Februari mwaka huu, wakati vikosi vya serikali na vile vya Etafoke vilipoondoka Mikenge, ni pale eneo limebaki chini ya uongozi wa Twirwaneho na M23, na tangu hapo usalama ukaanza kuharibika na vita kuanzia wakati ule. Kusema ukweli, kuna mapambano ambayo yanaendelea kwenye maeneo yale kama vile yale ambayo yameanza tariki 6 za mwezi wa 8, wakati ambapo muungano wa M23 na Twirwaneho waliposhambulia kijiji cha Filon 14 ambako kuna twaliwa madini, na ndipo wazalendo pia toka Kipupu na maeneo ya kando kando waka riposte na vita ikaanzia hapo. Na baadaye hivi majuzi, baada ya M23 kumuua kamanda wa siate ya Itombwe ya polisi kwenye eneo la Bilimba, pale pia vita ikaripuka zaidi, na mpaka hivi mapambano inaendelea, na ni wao wa M23 bado wanadhibiti kijiji cha Mikenge, japo wazalendo na jeshi la taifa wanapatikana kwenye maeneo ya karibu karibu. Upande wa Kipupu wanapatikana kwenye maeneo ya Bukunji, maeneo ya Lwemba, Filon na kando kando. Kusema ukweli, maisha ya raia ni ya taabu sana, taabu sana, kwani tangu vita vianze kwenye tarehe hizo nilizotaja hapo juu, wananchi maeneo mengine wako kwenye mapori bila chakula, wakipigwa na mvua, wakipata mateso ya aina yoyote, hakuna madawa, magonjwa ya kila aina inawapata. Na hivyo kusema ukweli, raia toka Kipupu, Mikungue, Magunda, Lubumba, eneo zote hizo raia wanaishi vibaya kabisa. Na kusema ukweli, njia ya nguvu iko wazi. Tunajua hivyo majuzi, nafikiri ilikuwa kama tarehe 22 mwezi huu, wakati kikundi kingine cha wa M23 toka Bukavu kiliingia maeneo ya Lubumba, maeneo ya Namalamala, maeneo ya Bilimba, na hawa wakaanza pia vita huko, na ndio maana vita vimetoka maeneo ya Mikenge vilivyokuwa na kuelekea pia ng'ambo za Lubumba, Magunda, na ni huko pia hizo nguvu zinatoka. Na kwa taarifa zingine ambazo pengine hatuwezi thibitisha kama shirika za raia kwamba wanapata pia msaada wa kundi la SNL la Alois Nzabampema. Kama mwanamemba wa shirika la raia nitakwambia kwamba kuna kikosi ambacho kimepigwa Lubumba na kikarudia Bukavu kilichotoka, na kuna kikosi kingine kile ambacho kimeuana Bilimba kikafanya vita Mikungue, kikafanya pia vita maeneo ya Kiziba, hivyo vimepita na kikaingia eneo za Muramvya na Kagogo. Lalamiko letu ni kwamba tungeomba serikali ya Kongo, tungeomba mashirika ya kiutu, tungeomba kila mtenda mema ambaye ana moyo mzuri, moyo wa huruma kwa ajili ya watu wa Itombwe, angefanya kila liwezekanalo ili kuhakikisha kwamba misaada inawafikia na kuhakikisha kwamba pia Itombwe inapata amani kama ilivyo maeneo mengine ya Kongo. Wako porini, wazazi wengine hawana lolote lile kwa ajili ya kutayarisha kurudia kwa shule kwa watoto. Sema ukweli, mambo maisha ni magumu tu. Pendekezo letu kwa serikali ni kwamba fanye juu chini, kufanya jitihada zote kuhakikisha kwamba eneo la milimani, hasa eneo la Itombwe kwa upekee, linatawaliwa na serikali, kwani vikiondoka vikundi hivyo vyote vinavyoyumbisha usalama, naamini kwamba Itombwe itakuwa na usalama na kila kitu kitaendelea kama kawaida.
Na huko Kindu ni kwamba ukosefu wa maji safi ni moja ya matatizo makubwa yanayokumba wakaaji wa Tumenga, kijiji jirani na tauni ya Kindu, chenye kukabiliwa na magonjwa yanayotokana na uhaba huo wa maji. Kutoka Kindu, mwanaripota wetu Godefra Musunga Shabani na ripoti kamili.
Wakaaji wa kijiji Tomenga pembezoni ya tauni ya Kindu wanakumbwa na shida kubwa siku hii. Ya kwanza ni kukosa maji safi. Wao wanakosa vishima nzuri kwa ajili waweze kunywa maji safi. Redio yenu Kivu Baraka iliweza kumwoji kiongozi Taratibu Lomame ambayo aliweza kuonesha magumu ambao wanakumbwa wakaaji wa muji Tomenga, na kinyume ya hayo inakuwa ni magonjwa. Taratibu Lomami unena ifuatayo.
Sisi déjà population ya Tomenga déjà tuko besoin kuangamiza na magonjwa na magumu mbalimbali. Watu wanakuwa na tatizo na upele, wanakuna juu ya kukosewa kwa maji. Maji inakuwa difficulté tangu Tearfund iliyenga maji, mais pour le moment maji ishaka ile kishima ishaka funjika, mais hapa hatuna maji. Microbe inakuwa mingi, watoto magonjwa, kufa, vitu yote fulani fulani, na diarrhée déjà iko na kamata batoto ya sana. Njo tunaomba hivi autorité provinciale comme bakubwa yetu batujenge bishima, Batusaidie.
Pamuji hiyo hiyo ya Tomenga, mvua iliweza kushindikizwa na upepo kali, iliweza kuleta madhara upande wa huko na hata vitu vingi vya samani viliweza kuharibika. Kwa mara ya pili, taratibu Lomami unena ifuatayo.
Problème ya muzaro ilipita hapa juzi hapa pale kwangu Tomenga kulipatikana mashida, nyumba yangu kwanja ililuka na nyumba ya ule déjà kuchomoka tu Tomenga mkono wa shoto mutolo okitolenga nyumba yake ililuka, iko na mtoto kumikono bakalala kumai. Kwa sasa biko pale vile kwangu Tomenga déjà maisha tengeneza baretabile fulani na njoo déjà pe Tomenga kunakuwa maka ya ile mvula mpepeo ilipita pale umwe hata nyumba 20 na zaidi yenye ilipata namuna ya kuluka ne batu balikosa amani. Me tunashukuru na Mungu mamiti haikuwa mingi ya kusema kama inaweza kukanyuka iuwe batu na yakuwa accident.
Hadi sasa wakaji wa mji wa Tomenga wanaendelea kunyosha mkono kwa viongozi wa jimbo la Maniema kwa ajili kuleta suluhisho. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu.
Tukijielekeza huko Butembo, jimboni Kivu ya Kaskazini, ni kwamba walimu wa muji wa Butembo wameamua kususia ufunguzi wa shule uliopangiliwa kuanzishwa siku ya Jumatatu ya tariki 1 Septemba mwaka 2025. Hivyo ni kutokana na kile wanachosema kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepuuza madai yao. Zangos Movies wa Kapuni na habari kamili kutoka Butembo.
Muungano wa masindiketi za walimu katika jimbo la Kivu Kaskazini ya pili waendesha kikao kilichokutanisha walimu kunako shule la msingi Butembo City. Katika tangazo la mwisho, muungano wa masindiketi za walimu wasema kusikitishwa kuona kwamba ahadi zote za serikali hazijatimilika kwa ajili ya mwalimu. Ni kwa hiyo muungano huo wakumbusha serikali kuhusu kupandisha mshahara wa walimu kwa dola 500 za Kimarekani, kuwaingiza walimu katika wizara ya umma, kuwalipa mainspekta mshahara wao unaofaa na pia kuwalipa walimu ambao hawana namba ya serikali kwa ajili ya mshahara wao. Ni Bwana Luko Batundi Mikael aliyesoma tangazo la mwisho.
Kumalalamiko yetu hawakujibu kitu. Wengi wanatuambia hao walituongezea 50,000 francs, na ile naambia wazazi na wote ambao wananisikia kwamba hiyo sio kitu ambao tulitia ndani ya cahier de charge yetu. Juu ya kutaka kutukamata kama vile watoto ndio wanaitupatia mwezi ya saba juu turudie kwa masomo, na hatutaki, sababu maisha ya mwalimu ilishakuwa maisha ambayo haitamaniki na kila mtu yoyote ndani ya nchi ya Kongo. Katika malalamiko ambayo tuliweka kwenye government ya Kongo, sisi sa vile intersyndical, sisi sa vile walimu wa Nord Kivu 2, tuliomba ya kwanza kukuwa augmentation ya salaire ya mshahara ya walimu ifikie $500. Tukatia ya pili kwamba watie walimu ndani ya fonction publique na wapatie numero matricule, vitu ambavyo kwa ile niveau yote hakuna hata kimoja ambao waliheshimia. Ya tatu tuliwaomba kwamba walipe prime d'itinérance na prime pour fonction spéciale kwa inspecteur ambao wanajikaza ili qualité ya éducation, ya enseignement ikuwe mzuri, nayo hawajafanya mpaka sasa. Walipe walimu wote ambao hawajalipiwa, yenye tunazoea kusema kwa lugha ya Kimombo nouvelles unités na non payés, mpaka hivi hawajalipiwa. Tukawaomba kwamba watie watu kwenye mapumziko, wale walimu ambao wamesaidia, walijitoa wakasaidia Kongo, wakatumikia Kongo ndani ya sekta ya éducation, wawatie kwa mapumziko. Mpaka hivi hakuna suluhisho. Tukawaomba kwamba wasupprime ma zone salariale. Mtu mwenye ko Kinshasa halipiwe sa mtu wa Beni, halipiwe sa mtu wa Lubero, na ile tunaona kwamba ni injustice. Na wakati tulisema ile mpaka hivi hatujaona mawimbi inabadilika. Na tukawaomba kwamba wafanye juu chini, waweke IMSP mutuelle de santé ya walimu, waisimamishe, waibebe ku territoire ya Lubero na Beni, mais aussi wakamate en charge wa dépendants wetu, sababu biko na tunza bale wamekuwa ndani ya vile ya Beni, vile ya Butembo, bila kutunza watoto wao ala wake wao au mabwana zao, na ile tunaona kwamba haiwezekani, ijapokuwa kila siku wanaendelea kutukata makuta ya kutulipia madawa matibabu.
Kama serikali haitajibu kwa dukuduku za walimu kwa muda wa siku 3, Kuanzia tarehe 26 Agosti, jinsi ilivyotangaza sindiketi la walimu kutoka Kinshasa. Muungano wa masindiketi za walimu katika jimbo la Kivu ya masomo kaskazini ya pili yawaita walimu kuingia mgomoni hii siku ya kwanza tarehe 1 Septemba mwaka huu. Tujulishe kwamba serikali DRC iliongezea mwalimu mshahara wa pesa za kikongomani 50,000 tangu mwezi Julai mwaka huu. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na katika habari za kitaifa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ameahidi kupigana hadi mwisho na wakongomani ambao wanachelewesha maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Izake Mulucha Ashibe tuambie habari hizi ziko namna gani?
Ndiyo, Sudi wa Sudi Valentin. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alithibitisha Jumamosi kwamba atapigana hadi mwisho dhidi ya Wakongomani ambao wanashirikiana na baadhi ya majirani ili kuharibu maisha ya ndugu zao Wakongomani na ambao wamewalaumu kwa kuchelewesha maendeleo na kusababisha wizi wa rasilimali za nchi. Akiwasilisha katika kongamano la pili la Umoja wa Kitaifa ESN lililojitolea kwa mada tukishirikiana tuandike historia tukufu ya nchi yetu pamoja na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Umoja wa Kitaifa, kiongozi huyo wa nchi alisisitiza uhusiano wake na mazungumzo ya kitaifa yanayohusisha Wakongomani pekee. Alisema hakuna mpango wa mazungumzo unaweza kufanyika kinyume na mpango wake mwenyewe. Alisisitiza hivyo. Rais amelaumu watu wale ambao wanachelewesha maendeleo ya nchi, akisema kwamba ni Wakongomani wa namna hiyo ndio wanaofadhili wizi wa rasilimali zetu za asili na rasilimali hizo ambazo zingesaidia zaidi katika juhudi zetu za kuboresha uchumi wa nchi yetu. Taarifa hizi zinakuja siku moja baada ya kutolewa kwa mpango wa mazungumzo ya kitaifa na kuandaa mkutano kati ya serikali, upinzani na AFC M23 huko Afrika Kusini chini ya uongozi wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki. Mpango wa hatua unajumuisha hatua nne: mwezi mmoja wa amani wa kuimarisha uaminifu wa pamoja na kuandaa ibada za umoja kote nchini, majadiliano ya wataalamu kuweka misingi ya kiufundi ya mkataba wa kijamii kwa ajili ya amani, majadiliano ya kisiasa yanayojumuisha serikali, upinzani na mashirika ya kiraia, na hatimaye mkutano wa kimataifa kuhusu amani na maisha bora katika ukanda wa maziwa makuu. Juhudi hii inaendeleza mkataba wa kijamii kwa ajili ya amani na maisha bora pamoja unaoendeshwa na Senko na ECC. Kwenye eneo la mapambano Sudi wa Sudi, utulivu kidogo ulionekana Jumamosi asubuhi katika maeneo kadhaa ya Goma, Kivu Kaskazini huko, ikijumuisha Mabanga Sida, Mabanga Nord na Majengo pamoja na grupema ya Muningi tarafani Nyiragongo. Sudi wa Sudi Valentin, ahadi hii ya rais imekuja tu kujiongezea kwenye lundo kubwa za ahadi ambazo bado hazijatekelezwa. Bila shaka naweka hapo nukta kuna usomaji wa habari ya kitaifa.
Asante sana mwenzangu Izake Mulucha Ashibe kwa usomaji wako wa habari ya kitaifa. Hivi sasa kuna ukurasa wa habari za kimataifa katika nchi ya Burundi ni kwamba wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waishio katika kambi ya Musongati mkoani Burunga kusini mwa nchi hiyo ya Burundi wametoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurejeshwa manyumbani kwao baada ya kukimbia machafuko ya kivita ambayo yanaendelea kuripotiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bukur Elias Daniel anaripoti kamili kutoka Burundi.
Wakimbizi kutoka DRC waishio katika kambi ya wakimbizi iliyopo wilayani Musongati mkoani Burunga wametoa wito kwa serikali ya Kinshasa kurejeshwa kwa amani baada ya kuikimbia nchi kutokana na vita vinavyoendelea kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23. Pia wanasema wanaishi katika wakati mgumu kutokana na ukosefu wa chakula, baadhi yao wakilazimika kuanzisha magenge ya kuuza matunda na mboga mboga katika kujikimu kimaisha.
Hiyo sehemu ya Warundi na Wakongomani hapa kabisa hakuya kuwa matatizo yoyote. Mambo ya chakula kabisa hakitoshi. Hakitoshi kwa sababu tuseme tefu gange anapata kilo 5 na pointi kama 20 hivi kwa mwezi, lakini baada ya siku walipunguza wakatia kilo 4 na pointi kama 20 ya mahindi. Mafuta ni ya kupiga siku moja, na ndio wanatupatia kufanya mwezi. Tunachohitaji ni kama kwa wakubwa waongeze chakula, makazi vile vile kwa vijana hakuna, wakiingia walete makazi, walete migahawa fulani, ili wale ambao hawakufanikiwa kusoma wafanye hata makazi ya mikono. Zaidi sana dawa, chakula na maji ipatikane. Kwa ngambo ya nchi yetu kabisa, naomba tu amani irudi huko, kwa sababu kuitwa mkimbizi ni vigumu sana.
Vigumu kwa sababu tunapoishi fasi moja na akili nayo inakuwa fasi moja. Hatuna hiyo muda wa kutembea, muda wa kufanya masomo ya kila namna yote. Vile tunafungwa kwa kambi, yani na akili zinafungwa pamoja, shule hawataendeleza na wengine ya inakuwa vigumu sana. Tumeomba serikali ya Kongo irudishe usalama, ione namna gani naweza saidia wakimbizi, na hata kama usalama sio sasa hivi, lakini fanye nguvu kwa vile ambavyo vinahitajika ili watu elimu yao ipate kuendelea kwa kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Natumika nao vizuri bila tatizo. Hapa nilijenga hiyo nyumba kusudi nione kama na mie nitapumzika, kwani nisianze kwa nalomba mbo. Na mimi nasema nashukuru na gouvernement ya Bujumbura juu kuona gizi wamekubalia mkongomani naye aungane na Warundi na aishi na Warundi na kutumika fasi mwana Warundi. Ndiyo chakula iko chache, iko chache namna gani? Unakuta sawa vile mi niko TF1. TF1 mi napokea sawa hivi tulipokea hapa juzi kilo 5 ya mihindi. Napokea kwetu Kongo tunasema koroboi ya chumvi hii kasostomate. Napokea mafuta haifiki hata mkopo ya energie hii ya 300 gramme haijai. Sasa paka pale na nikapokea 6,000. Sasa unakuya kuta ile mihindi njo mfano mimi nakupatia juu tulipokea juzi. Ile mihindi ni kidogo sana, siwezi fanya nao kama mwezi mzima nipige nayo ndaikula namna gani? Na tukapokea njegere kidogo ya kipande kipande. Kwani leo hivi chakula ni ya kidogo, tunakula lakini haienee kufika kule kumwezi. Mtaji yenyewe nili nafanya biashara. Unaona kama hivi sawa vile mimi nimetoka Kongo. Nimetoka Kongo nilikuya na sehemu yangu kidogo, nikaona sitaikula mbo nakuta tu nifanye biashara kidogo kidogo yenyewe itakuwa nisaidia.
Tunaongea nao vizuri kabisa. Hakuna shida kati yetu, hakuna chakula, mapokezi iko na kuya nyuma. Unakuta wanatupatia chakula kula siku 2, wanatuambia njoo ya mwezi. Hapa dernièrement tunapokea 6000 francs mwezi na mafuta na chumvi.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi ndipo naweka nukta kunako kurasa wetu wa habari za siku ya leo. Shukrani zangu kwako mpenzi msikilizaji uliyenitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Vile vile nimshukuru Merci Mbele Chipamala aliyeshikilia vema dawati na mitambo upande wa pili. Valente Sudi wa Sudi jina langu, nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.